Our beloved viewers, welcome back to our studios, the Great Mission TV. Today, a continuation of the parenting as a topic. We are in episode 2 in our studios. Welcome. May you subscribe, comment, share, and even like the videos. Hit the notification bar so that when the videos are uploaded, you'll be notified. Thank you. Welcome to our studios. With me here are guests very well prepared to give you the best in accordance to the topic of the day. The far end is our sister. Say hi.
Hi viewers.
Her name is Naomi Monchoke. She will be with us here today. Next to her is our brother. Please greet the viewers.
Hi, Rogers.
Hi. So his name is Johnson Makori. Also is one of our guests today. Then next to me here is our mother. Please greet us.
Hi.
Hi. Her name is Florence Osoro. Welcome to our discussion of the day. And it's my hope that you will be blessed a lot as you watch this. This is made for you. Welcome. Our topic today is it's parenting, episode 2. Simple question. We've been tackling parenting on all sorts of and kinds of questions and all angles of life. Today, we are dealing with few topics today. One being the styles of parenting. Another one, skills of parenting, the role of a parent. Those three will make our day today. So, nakuomba sana usibanduke mahali ulipo tunapoendelea katika kipindi hiki. Napenda kuuliza ile swali, the styles of parenting. What are these styles of parenting? Brother Johnson Makori, karibu.
Thank you for getting me this privilege of time in order to discuss few about these parenting styles. Na ningependa kuongea kwa Kiswahili, maana Mungu wetu ni mwema.
Haina shida.
Hakika alionelea ni vema mwanadamu waweze kuwa na jamii, hasa katika kitabu cha Mwanzo 1:26 inasema Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake. Kienda chapter 2 of Genesis mstari wake wa 18, akaona si vema mwanaume akae maisha ya upweke, akamwandalia msaidizi. Na hao watu wawili akiwamo mke na mume ndio wanaunda familia. Wakishaunda familia, tunapata ya kwamba Mungu anazidi kuwabariki. Akishawabariki anatubariki na watoto. Hasa hao watoto wako mikononi mwetu, ndio tunafaa kuwalea, maana ni kizazi after sisi. Hatutaishi milele kwa sababu ya dhambi. Mwanadamu aliweza kupewa muda wa kuishi, na kile kizazi ambacho kinakuja nyuma yao kitakuwa kinaendelesha jamii. Ndio maana katika familia zetu tuna styles, different styles, but I can be able to mention few of them.
Yes.
One, we have what we call, before I mention them, this parenting method comes from the word parent. Now you are a father to somebody, and the other person is a mother to somebody. The way you take care of that little you have is what we call parenting. Now, parenting is the process of promoting and supporting physical, emotional, social, and intellectual development of a child from infancy to adulthood. Now, there are a lot of styles now we use. For example, I am a parent.
The way I can, or the technique or the style I can use cannot be the same the other one can use.
Can use.
So long as I use this style, my parenting method, my parenting style, I have at least one or two I can mention. So one of them I actually identified is what we call a disciplinarian. Actually, these gifts we are given from God. They are gifts and they are precious ones. Ni kwamba watoto tumepewa na Mungu ni vipawa tumepewa, na ni vipawa vizuri. Kwa sababu gani? Sio wetu. Mungu mwenyewe angekuwa duniani, yeye ndiye angechukua wajibu ya kumlea na kumweka jinsi anahitaji, lakini amenipa jukumu kama mzazi ili niweze kulea mtoto kwa njia ambayo inafaa. Sasa mtoto akiwa mdogo lazima ni disciplinarian.
So you need to discipline.
Ataelewa maneno yote. Anapofanya maovu ama mabaya, yeye hajui, ili nimuweze kumrekebisha aweze kuwa in a discipline
Yeah, aweze kuwa disciplined. Yeah.
lazima nimpe kichapo kidogo, angalau kimkumbushe kumbe hili ni kosa, na hakika atakapoelewa, wakati mwingine hatafanya kosa, atakuwa amerekebika.
Adhabu, sio?
Kwa hivyo mimi kama mzazi sitakosa kumrudi mtoto wangu anapokosea, maana ni mtoto hajui chochote.
Naam. Shikilia point yako hapo hapo. Mama Naomi Onjoke. Style ya parenting ni gani ulipata? Sababu hapa mzee amesema kuhusu disciplinarian as a style of parenting. Ulipata gani? Ama uko na point gani hapo?
Asante kwa kunipea nafasi. Mimi nichangie kidogo hii mambo ya styles of parenting. Styles sijui niitumike aje kwa Kiswahili, lakini sijui ni mbinu, sijui ni mtindo, lakini tunaelewa.
Ni mbinu.
Hata viewers wanaelewa. Sana sana watu wengi wanaelewa Kizungu kuliko kuelewa Kiswahili. Lakini wacha niseme hivi, kuna style mingi zenye wazazi ama zenye tunatumia, kila mtu ako na style yake. Wenzetu wameongelelea juu ya disciplinarian hiyo. Na mimi sasa niongelelee moja yenye niliona hapo yenye wazazi wengi tunatumia ama wanatumia ni hiyo ya uninvolved. Kuna wazazi wako uninvolved ama wana
Negligent. Ako na negligent, yeah.
neglected parenting.
Aha.
Kumaanisha aje? Kuna wazazi tuko lakini hatuko kwa watoto wetu, hatushughuliki. Hii ndio style moja ama style wazazi wengi wana nini, wengine wanatumia katika boma zao. Sasa hii style ya uninvolvement, hutaki kujua mtoto ako wapi, amefanya nini, ni mzazi tu.
Kwa hivyo wewe ni mzazi kwa jina tu.
Kwa mfano niseme, labda mtoto amepewa homework, ameenda shule, hutaki kufuatilia kama mtoto wako amefika shule, amepewa homework sana sana kama hawa wadogo. Siku hizi hii mambo ya digital, watoto wanataka mzazi amsaidie, wanapewa homework, wanataka uinvolve hapo na wewe umsaidie, lakini wengine hawashughuliki, sijui ni kutosoma ama ni nini, lakini hawananga time, hawajali.
Hawananga time.
Hata wengine wazazi wengine hata hatujui watoto wetu kama wako na manguo hizi nguo ndogo, hatushughuliki. Hao wenye tuko na watoto wakubwa kidogo hatushughulikangi. Kuna wazazi wa aina hiyo,
Kwa hivyo wapo bado ya wazazi.
si wapo? Ndio sababu unapata hata watoto wengine wameenda kujitafutia, sababu wazazi wao hawashughuliki na hawajui wako wapi. Kama vijana, wazazi wengi wanaogopa watoto vijana, hata hawaulizi mmetoka, kwa sababu wanajua hawatatungwa mimba, hawashughuliki, lakini hawajui kuna vitu zingine watashughulika nayo Kama vijana, kama madawa ya kulevya nini nini. Sasa katika hiyo hali tuko na wazazi kama hao. Lakini sasa tujiulize, we kama mzazi umezaa lakini hutaki kuwa involved, tutajenga jamii aje?
Na mbona ukazaa? Tueleze mama hapo kidogo. Wewe ulipata gani hapo?
Asante kwa kunipea nafasi. Kwa hiyo swali, mimi ningependelea kuongea juu ya upendo. Wazazi wengi hatuna upendo kwa watoto wetu. Hasa tunaona watoto tumebarikiwa na wao, tunaona kama ni maadui. Na ukiwa adui kwa mtoto, kuna mengi ambayo yatakupita. Mtoto hatakuambia. Anaona nikiambia mama ama dad, ni simba. Hata niende kwingine, niende kuambia mwingine, atanisaidia. Kwa hivyo kama mzazi, inafaa tulete upendo kwa watoto wetu. Unawaita, unawakalisha chini, mnaongea, mnaongea, mnacheka.
Unaongelesha.
At least unafikia point ya mtoto ambaye ilikuwa inamsumbua, anaona mama kumbe mama ni mzuri. Kwa hivyo unawaleta karibu, hata kama kulikuwa na shida mahali, hiyo shida itaonekana sababu ya upendo.
Naam. Asante, tunashukuru sana. Na kuna huyo mzazi unaweza pata kwamba yeye huyo mzazi, kuna wazazi wengine hapo ukapata kwamba yeye akiongea ni hivyo, hakunanga maongezi zaidi. Amesema ni mfanya kazi fulani, ni hiyo, no shortcut, no bending. Hao sasa pia wapo, hao pia wanga wanajenga jamii, lakini bado madhara yao yanakuanga yapi? Tafadhali hebu tusaidiane.
Sarau, asante sana msikilizaji na mtazamaji. Ni kwamba kwanza hiyo ni type ingine, hiyo ni style ingine ambayo wazazi hutumia katika malezi ya watoto wao. Kwa Kisungu tunasema authoritative style. Hii sana sana ni style ama mtindo ulio mbaya in case kwa watoto ambao hawajaelewa wazazi wao.
Naam.
Biblia katika Waefeso 6 na mstari wake wa 4 husema wazi kwamba wazazi wasije wakakosea watoto wao, wasije wakakasirika. Kwa hivyo kuna mtoto atatambua ya kwamba mzazi akisema amesema, hata kama ni mbaya, akithubutu kufanya tofauti atamuua. Sasa kwa sababu ni mzazi amesema, inamgharimu afanye ili asimkasirishe baba. Ni the other side, umeumiza mtoto, atafanya atakapokuwa mzima, ambaye ana reason hawaelewanangi na wazazi, hata ufika kiwango cha kukata kauli ya kutoroka, maana hakuna nguvu na hakuna uwezo ya kutafuta.
Naam.
Sasa hiyo sio style nzuri, maana ni mzazi ndio, lakini hiyo mtindo sana sana unaumiza watoto wengi.
Kwa hivyo inafaa tuwape nafasi ya kuongeleshana na wao bado.
Yeah. Licha ya kuwa watoto, hakika mtoto si wetu, mtoto ni wa wote. Wakati mwingi watoto wetu tumewatuma shule, kuna yale wamefundishwa na hakika jinsi wanaendelea kukua, wanaendelea kuelimishwa na kujua mazuri na mabaya. Kwa hivyo tukishawapea nafasi ili ajiexpress, aseme jambo fulani, nawe kama mzazi kuwa mwepesi kumsikiliza. Hakika unaweza kuwa ana wazo nzuri, nyenyekea ili mlise pamoja, utamsaidia nawe utakuwa umejisaidia. Maana katika maisha ya usoni huyu mtoto atakapo kuwa mtu mzima, labda ulimuweka katika msingi mwema, hautakuwa na cases mingi. Maana cases kwa mtoto, shida ni kwa mzazi.
Shida kwa mzazi.
Ameiba kwa sababu nini?
Mzazi atalipa.
Alikuambia ana kitabu, na ukachukua tu ukisema wewe ni mtoto, kitabu ya nini?
Utagharamika kulipa bado.
Utagharimika kulipa, maana ameiba kwa sababu hakuwa na kitabu na ilikuwa ni haki yake asome.
Naam, mtazamaji, usibanduke hapo hapo. Tutarejea tena hewani baada ya mapumziko kidogo tu, tunarudi hapo hapo. Usibanduke.